Kuna kitu kimoja watajiri wanafanya, maskini na watu wa middle class, wale watu wa katikati hawafanyi. Haijalishi wako na hela ngapi kwenye benki zao, haijalishi wako na hela kiasi gani kwenye mifuko yao au nyumbani kwao, na haijalishi kama wanatumia hela kwa kununua vitu, kwa kulipa vitu vingine, vyovyote vile ambavyo wanapaswa kufanya.
By the way, sisi ni Team Think Big Media. Kitu ya kwanza, tajiri ama watajiri wanaangalia kazi halisi ya pesa kabla hata hawajaanza kuzitumikisha hizo pesa.
Kitu cha pili, maskini wanaenda kazini kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya tano, Monday to Friday. Na wakati wanapata hela, hela zao zote wanazitumia kwa kulipa mabili na kununua vitu vingine ambavyo wanakuwa wanahitaji. Lakini kumbuka, hiyo sio kazi ya hela.
Lakini watu wa katikati ama middle class wanaopata pesa zao wanunua gari nzuri, wanunua nyumba nzuri, kwa sababu wana credit nzuri. Maisha yao wanatumika ili waweze kuweza kuwa na credit nzuri. Wafanye nini? Waweze kuomba pesa tena nyingi sana ama madeni, waweze kulipa pole pole. Kumbuka, hiyo sio kazi ya pesa.
Acha tuangalie sasa matajiri wanatumikisha hela zao wakati wanazipata. Tajiri anapopata hela, anahakikisha kila dola ambayo anakuwa amepata inamzalishia pesa nyingine. Unaona?
Tajiri pesa zake ni kama mfanyakazi.
Ndiyo.
Mfanyakazi ambaye anajua akifanya kazi vizuri atapata mshahara mzuri. Ndio maana kila dola mtajiri anapata, ana make sure hiyo dola inatengeneza ingine dola ama chini ya dola.
Yeah. Lakini maskini yeye anapopata hela ni kukimbia kulipa bili, yani anatumikia ule landlord wake wa nyumba, anatumikia credit card, anatumikia kununua vitu vipya vipya, gari na vitu vingine vile ambavyo vinaweza kumfurahisha wakati ule ule, hawazi kesho.
Ukiwa na mindset ya kuwaza ya kwamba pesa ambazo unapata zitaweza kukusaidia ili uweze kutengeneza zingine pesa, itakufungua hata akili ya kupata vitu vya kufanya viweze kukusaidia kupata zingine pesa.
Umeshawahi kuamka asubuhi ukiwa unawaza eti naweza kuwa na business fulani, na kisha kwa sababu na hiyo idea unakuja kuona idea nyingine nyingine. Middle class sasa, wale watu wa katikati, si maskini si matajiri, wao wanafanyaje? Wakati wanapata hela, wanahakikisha wanakuwa wanaishi kwenye nyumba nzuri, wanahakikisha wanatembeza gari nzuri, wana simu nzuri, yaani maisha yao wanakuwa wanapata zile hela zote ambazo wanapata, na wakati wako katikati ni si matajiri si maskini, wanazitumikisha kwa kufurahia maisha. Hela hazingepaswa kuwa hivyo, wangepaswa kutumikisha zile hela kwa kufanya vitu vingine ambavyo vinawazalishia hela, lakini wao wanazitumikisha kwa kulipa madeni na kwa kuogopa madeni. Wanachukuaga madeni, lakini wanakuwa wanahakikisha zile deni wanazilipa kabisa.
Yes.
Wakati wanalipa zile deni, wanataka credit score yao ikuwe juu. Wakati wanaenda kuchukua deni lingine, wasinyimwe, wawape deni lote lile ambao wanataka. Na hao wanaendelea kuwa katikati, si maskini si matajiri, wanaendelea kuishi katika hiyo hali, kwa sababu hela zao hazizaa hela zingine.
Watajiri wanatumikisha pesa ili watengeneze zingine pesa, ikiwemo kuinvest pesa zao katika vitu ambavyo hata kama ni dola moja linaingizia wengine pesa. Tumeongelea kuhusu hiyo mindset, tukuwe na hiyo ya kusema kwamba unapoamka unasema nime na dola 10.
Ndio.
Je, naweza kufanya nini hizi dola 10 ziweze kuongezeka hata dola 1 kwa mwisho wa mwezi ama kwa mwisho wa wiki? Ukifanya hivyo inakupatia hiyo akili ya kuweza kutafuta vitu vya kufanya viweze kuongeza pesa zako. Na hivyo ndivyo watu wanapata, na hivyo ndivyo watu wanakuwa millionaires. Hivyo ndivyo watu wanapata pesa nyingi, kwa sababu every morning wakiamka wanaamka wakisema naweza nikifanya nini kwa hizo pesa ambazo napata ziweze kuongeza zingine pesa.
Na watajiri wanakuwa hivyo, ile hela ambayo ako nayo anakuwa na kitu makili kwenye kichwa chake kitamuongoza kufanya kitu. Lakini ukiamka ukiwa unasema nina dola 10,000 kwenye benki yako, huna mpango na hizo hela, hakuna idea ya business ya kuzalisha zile hela itakuja. Watajiri wanaishi katika hiyo njia ambayo ndugu yangu ameshawaambia hapo.
Yes. Kama unapenda video hii unaweza kutuonyesha kupitia comment. Ukihitaji kama tuweze kusaidia kufikia hiyo njia kuwa kama tajiri, basi tuweze kuandikia kwa DM. Kumbuka sisi ni Team Think Big Media.
Tutaonana, msisahau kutufollow na kulike video.